Kwa kisa hiki cha Kuraibu kwamba likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu wa mji wanakuona kwao mwezi. Basi sisi haitufai sisi kuzingatia mwezi unaonekana Dar es Salaam au unaonekana Unguja au unaonekana Pemba, tukasema hawa ndugu zetu. Ndugu zenu kivipi? Mpaka wale wa Mombasa wasiwe ndugu zenu, wale wa Somalia wasiwe ndugu zenu, wale wa Jibuti wasiwe ndugu zenu, wale wa Yemen wasiwe ndugu zenu. Hawa ndugu zenu kivipi? Sasa ukija sisi serikali yetu moja. Tayib, tukija kujadili masala ya serikali, ina maana kipindi cha Said Barghashi ilikuwa watu wa Maskati na watu wa Unguja wafunge pamoja, lakini Watanganyika huwahusu kwa sababu nchi moja. Said Barghashi ametawala miaka 54. Unaelewa? Zanzibar ya wakati huo ilikuwa ni Unguja, Pemba na ukanda huu wa mlima Tanganyika, hii pwani ya Afrika Mashariki, mpaka Kismayu, mpaka unaingia mpaka miji ya Zailai ndio unatokea mpaka Maskat, yote ni yake. Akija akaa miezi minne huku, miezi minne kule, makao makuu ni Zanzibar. Kwa hiyo kwa sababu nchi moja, watu wa Maskat na watu wa Unguja pale Beit al-Ajaib watafunga siku moja, lakini watu wa Kigoma watafunga tofauti. Mimi naona kama ni miujiza kidogo hii. Tukienda kinchi kwa sampuli hiyo, itakuwa kidogo kama kuna shida, kuna tabu, na sio iliyokusudiwa nchi. Na ukikusudia kiongozi, swali litarudi pale pale kwamba sasa yote hii ni nchi moja. Naam, kama watu watazingatiwa nchi moja, basi ilikuwa Ibn Abbas hastahiki kuukataa mwezi wa Muawiya, maana kiongozi wao ni Muawiya. Sham, Iraq, Hijaz, Al-Yaman, Masr, wapi, zote zilikuwa ziko chini ya nani? Ya Muawiya bin Abi Sufyan, kiongozi wao mmoja, ndiye khalifa kwa wakati ule. Yani kama hivi sasa hapa kwetu Kikwete alivyo, huwezi kusema Kikwete kwake Dar es Salaam, kwa sababu kule Sham ilikuwa ndio makao makuu ya Muawiya, ya Bani Umayya kwa ujumla. Sasa iweje watu kule mwezi umeonekana huko makao makuu ya nchi, sisi watu wa mkoani tuukatae? Na Ibn Abbas ameukataa mwezi wa Muawiya. Kwa hiyo tuzungumze kwa lugha gani tena nyingine? Kwa sababu kama ikiwa ni mji, kila watu wa mji na mwezi wao, mbona hata hawa ndugu zetu waliokuwa humu katika nchi yetu hii hatuwaoni wako namna hiyo? Wao wanasubiri video Tanzania mathalan watangaze, ni TBC sasa hivi, TBC watangazie kwamba mwezi umeonekana, hata kama wao hawakuona huko waukubali. Kwa nini mwaukubali na kila watu na mwezi wao, kila watu wa mji na mwezi wao? Mwaukubali kubali vipi? Kwa nini watu wa Mtimbwani waukubali mwezi wa Mnyanjani? Kwa nini? Na ni miji miwili tofauti. Kwa nini watu wa Ndumi waukubali mwezi wa watu wa Pongwe mathalan? Kwa nini? Na hii ni miji miwili tofauti. Kwa hiyo kama muradi wa mji kwa hii miji, basi hatuna ushahidi sisi katika hadithi hii. Tukawa tunatoa hoja juu ya masala mengine, tunakhtalifiana. Nyinyi mtakumsiletee bwana mambo ya huko. Sisi bwana tushazoea kila watu wa humu, kila watu na mwezi wao. Alafu mwatoa ushahidi wa hadithi ya Ibn Abbas, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa si sawa kutoa istidlali ya hadithi hiyo, kwa sababu ndani ya nchi moja, mkoa na mkoa, Ibn Abbas anaukataa mwezi, watu wako Madina wanaukataa mwezi wa Sham. Sasa ilikuwa sawasawa watu wa Tanga waukatae mwezi wa Dar es Salaam, waukatae mwezi wa Arusha, waukatae mwezi wa Unguja, waukatae mwezi wa Pemba, wakatae mwezi huo, wasema sisi tuna mwezi wetu. Na hii Tanga yenyewe hii, Pongwe na mwezi wao, Muheza na mwezi wao, Lushoto na mwezi wao, Handeni na mwezi wao, kila mmoja aangalie kivyake, hamna kutangaziana. Kwa hiyo kuanzia leo swala la kutangaziana life, tukubaliane hivi, kwa sababu kama tutangaziana yatuhusu nini sisi? Mwezi wa huko Ikwiriri, sisi watuhusu nini watu wa Tanga? Na kila watu na mwezi wao, mwatutangazia ili iweje?
Na tukija masala ya nchi ndio tayari ndio hilo kwamba kila watu wa nchi na mwezi wao. Sasa hili linahitaji ushahidi sasa. Maana hadithi na vichwa vya habari vinaonyesha kila mji, nyinyi mnasema kila nchi. Kwa hiyo nchi, kila rais atazingatia watu wake. Lakini mbona Muawiya mwezi wake wakataliwa na Ibn Abbas na yeye ndio rais kiongozi? Na karibu sana hapo na kukitiza maneno kwa sababu naona kama hamuelewi. Mpaka mwe mmeelewa sasa. Kielewa sawa sawa nitaondoka hapo. Kwa hiyo hoja za wenye kusema kwa kuitumia hadithi hii kwamba kila watu na mwezi wao, kila watu wa mji na mwezi wao, hapa hoja hii inabatilika. Tunaona kwamba hata hao wenye kusema hivyo hawafanyii kazi hivyo. Tubaki kwenye nchi, nchi pia vile vile tunaona kwamba kuna kinyume chake. Kuitumia hadithi hii kwamba ndio hoja kila nchi na mwezi wake kunapingana na maneno ya nani? Ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa maana kwamba watu wakiwa kwenye nchi moja mwezi wao utakuwa mmoja. Na Shamu na Madina ni nchi moja, kiongozi wao ni mmoja. Haya. Kwa hiyo imebakia misimamo miwili. Nitasoma maneno ya wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Msimamo wa kuwa kila watu wa mji na mwezi wao ni msimamo ambao ameuelezea Ibn Mundhir kutoka kwa Ikrima, kutoka kwa Al-Qasim ibn Muhammad bin Abi Bakr, kutoka kwa Salim ibn Umar ibn Abdullah ibn Umar, Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn Khattab, kutoka kwa Ishaqa ibn Rahawayh. Na vile vile ameelezea msimamo huu, wahakahu Tirmidhi an ahli alilmi wa lam yahki siwahu. Tirmidhi ameeleza kutoka kwa ahli alilmi na hakueleza vingine isipokuwa hivyo, hakueleza mwingine yoyote asiyekuwa yeye. Wahaka al-Mawardi wajhan lishafi'iyya, Mawardi naye ameeleza kwamba kuna wajhi wa baadhi ya wanawachuoni wa Shafi'iyya wameelekea kwenye msimamo huu baadhi yao, lakini tumeona kwamba msimamo huu hata hao wenye kusema kila watu na mwezi wao pia msimamo huu hawaukubali. Na ushahidi wa kutokuukubali tunaona kwamba watangaziwa na TBC mwezi umeonekana mahali fulani, alafu nao wakubali waufanyie kazi mwezi huu, ili mradi usionekane Kenya tu, uonekane Tanzania, hiyo umeonekana Mbeya, wao wataukubali. Sasa huku ni kwenda kinyume na kauli ya kwamba kila watu wa mji na mwezi wao. Tumeelewana? Na suala kwa kila watu wa nchi na mwezi wao, huu mgawanyo wa nchi umekuja lini? 1884 ndio nchi zagawanywa. Somalia yakatwa vipande vipande, Tanzania yakatwa vipande vipande, hivyo hivyo Unguja yakatwa, Kenya yakatwa. Basi watu wagawana vile wanavyoona wao, kipande hiki ingia huku, kipande hiki ingiza huku. Hawa watu wa kabila moja, hawa wako nusu wako huku, nusu wako huku, wanakatakata watu. Kwa utakuta kuna watu familia zinaingia, lakini nchi mbili tofauti. Shangazi yuko huku, mjomba yuko kule, kwa sababu ni mkato umekaa kimaslahi yao wao wenyewe waliokata. Ndio utakuta makabila mengi yako katika mipaka hayakufanyiwa uadilifu na haki, wametenganishwa na ndugu zao na mipaka. Kutaka kwenda kumsalimia mjomba wako lazima ombe pasipoti. Sasa je, tunazingatia mgawanyo huu? Kwa hiyo watu wa Horohoro watafunga na Tanga au watafunga na Mbeya huko, sio watu wa pale Horohoro. Lakini watu wa Lungalunga watasema tutasubiri kesho sisi, au mwezi waonekana Tanga, watu wa Horohoro wafunge, lakini watu waitwaje Lungalunga pale hawafungi. Mwezi waonekana Tanga, atafunga mtu wa Mbeya aliko Tunduma huko, lakini mtu pale mpakani pengine pale Lungalunga hafungi. Kwa sababu nini? Sisi kwetu Kenya. Au watu wa Namanga, Namanga ya Kenya na Namanga ya Tanzania. Namanga ya Tanzania atafunga huku na Dar es Salaam, kwa sababu mwezi umeonekana Dar es Salaam. Au pengine mwezi ukaonekana hapo hapo jirani, pengine Arusha.
Au Oldonyo umeonekana kule maeneo ya Arusha au Ngaramtoni huko umeonekana. Wale watu wa Namanga ya Tanzania watafunga na mwezi ule pamoja na watu huko Mtambaswala huko kuvuka kuingia Msumbiji. Lakini wale watu wa Namanga ya Kenya hawafungi, wasubiri kesho kwa sababu ya nchi. Sasa msimamo huu pia wa kuzingatia kila watu wa nchi na mwezi wao utakuwa haukutajwa kwenye vitabu, ni matashi ya watu kwamba sisi watu wa nchi hii na wale watu wa nchi ile. Swala jingine ambalo lipo sasa ni ikhtilafu al-matali, ikiwa watu wanatofautiana matali zao, kuzama na kuchomoza, kuzama kwa jua na kuchomoza kwa jua, haya ni matlau shams. Na pia vile vile kuna matlau lhilali. Tukifanya kwamba hivi ni kitu kimoja, vitu hivi viwili ni kitu kimoja, basi hukumu yake itakuwa hivi kwa watu ambao katika mistari tofauti, ni mistari wahmia, khututu wahmia, mistari ya kubuni, lakini kwa mujibu wa hisabu.